Vai.
Yeah, ni mimi.
Lakini wewe si umekufa wewe?
Kwa hiyo wewe unaogopa kumuona mtu aliyekufa eh? Vipi? Mbona ulikuwa unagonga hapa kama sio kwako? Na mbona leo mapema?
Ni kweli maana nina haraka kidogo. So unajua sijaja na pikipiki hapa. Pikipiki yangu kuna mtu nimemwachia. Alafu na ule mtu naye kichwa chake nakijua mwenyewe ni kibovu. Kwa hiyo nahitaji hapa nimwahi mara moja niendelee kupiga kazi. Lakini nimekuletea ile pesa yako uliyosema unahitaji kwenda kusuka. Baadaye basi mimi natoka. Kila kitu kiko poa. Nimejaribu kupambana kadiri ya uwezo wangu ili nitimize haja yako ulikuwa unahitaji.
Hii simu mbona ina password? Alafu isitoshe ina picha ya mtu. Umeitoa wapi?
Tambo lenyewe la moto. Nimetoka kulimenya muda sio mrefu. Na kuhusu swala la picha na password sio tatizo. Nimchee buku tatu tu kwa mwanangu Jazaro Kariakoo telefoni. Analibutua chapu alafu unaendelea kusebenza mama mtu.
Hivi wewe ukiniangalia juu mpaka chini, nina hadha kutumia simu ambayo ishatumika na mtu? Naongea na wewe usinitumbulie macho. Yaani umeenda kuhangaika kokote, umezurura, umeenda kuiba, unaniletea mimi simu ya ndo nitumie. Sikia nikwambie, mimi sio kutumia simu za wizi. Shika takataka yako. Shika takataka yako huko. Alafu mimi sio azi yako. Mimi na wewe hatuendani bobo. Na kama ukiendelea kunifuatilia, nitakupa mitihani migumu kuliko huu ulioshindwa. Alafu bobo, mimi sikutaki, sikuhitaji na sikupendi.
Mimi kosa langu nini hapo? Nimejaribu kupambana kadiri ya uwezo wangu wote. Nimeforce. Nimemletea tambo. Anakuja kunilipa vibao. Sasa mbona muda wote umefika tu unaanza kujigunaguna, uzungumzi? Tatizo nini kaka? Zungumza mimi nikuelewe, shida nini?
Kaka wewe acha tu. Leo kuna jambo ambalo limenitokea mpaka sasa siamini. Yaani siamini kama naota au kilichotokea kwamba ni kweli, sielewi.
Sawa. Niambie basi nini kimetokea? Wacha kuzunguka zunguka. Kona kona hazina maana. Zungumza mtoto wa kiume.
Unajua leo wakati nipo katika harakati zangu nikasikia kelele za mwizi. Lakini dakika sio nyingi nikaona kweli mtu anakimbizwa. Sasa cha kushangaza yule alivyo escape, wale watu wakaniframe mimi. Nikaona huu ushakuwa msala huu. Unaweza ukafa kwa kesi ambayo sio yako. Ikabidi na mimi nikimbie. Watu wakaniungia kaka. Sasa wakati nakimbizwa nimejikuta nimeingia katika geto la watu kwa ajili ya kujificha. Sasa shida ilianzia hapo. Nimekutana na mwanamke ambaye mimi nilikuwa naamini kwamba amekufa.
Sasa hiyo inawezekana vipi katika macho ya kawaida mtu ambaye alishakufa uje kumuona tena? Mimi nahisi hizo itakuwa wenge zako, alafu nahisi unavuta bange za mchana mchana sasa hivi, si ndio?
Alafu isitoshe inawezekana ukawa umemfananisha tu, maana siku hizi binadamu tuko watu wawili wawili.
Kwa kuwa wewe hauniamini, basi mimi nitahakikisha nitajua kila kitu kinachoendelea. Hali ya kuwa nipo katika huu mji, hakuna kitakachonipita. Mimi ndo najua na mimi ndo namfahamu yule mwanamke, siwezi kumfananisha.
Wa bogo. Wa mwanangu, mimi nilikuwa nakuchukulia wewe 26 45 nini? Kumbe wewe 21 makopa kopa mwanangu, mfagilia mapenzi. Wa mimi nashuhudia pale unapigwa makofi na ule mchumba, alafu umekaa kimya askari wangu, hata kurudisha urudishi. Vipi askari?
Tatizo lako moja Black Mamba, unashindwa kuelewa kitu kimoja. Siku zote moyo wenye hisia wewe unaendeshwa na mapenzi. Sio kwamba mimi nafanya makusudi kuwa hivi, ila wewe hujui kitu gani kilichopo ndani ya moyo wangu. Mimi mwenyewe nashindwa kabisa kujielewa pindi tu nikiwa karibu ya yule mwanamke. Kiukweli sio kwamba mimi nashindwa kutoa hizo kodi 45 28 pasopa kumsomea kodi, lakini tatizo yule mwanamke mimi nambelieve sana, nampenda sana, ndio maana nakuwa mpole juu yake.
Kwa mwanangu wewe kumbe umeushwa. Yaani wewe kumbe unafagilia mapenzi kiasi hicho mwanangu. Wanawake wapo wengi sana. Ule mstimu na kuendesha askari wangu anaanza kuleta miusho sasa hivi. Wewe umpendea nini ule? Akivaa kofia au akivua?
Poa. Mimi mwenyewe tikeli, wewe mwenyewe unaelewa. Nasebenza kwa ajili ya hivi vitu vyote. Na force mazingira ili tuje kuishi hivi. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa Texas maniga, mbuli kiburi jeuri fezuri, hatuna akili nzuri. Kwa hiyo tunasebenza kwa ajili ya hivi vitu. Kwa hiyo ukiniona mimi nimepoa, sio kwamba nafagilia au fagio. Ni moyo tu mwanangu umeamua kuchagua kitu ambacho kinahitaji. Hapa penyewe unaona kama ushaanza kunirushia. Kichwa changu chenyewe kimeshawaka ndimu. Mimi nilifikiria nikija maskani nikikana tagi kama wewe mwanangu, utanishauri, utanisaidia nifanye nini? Alafu wewe ushaanza kunirushia steam. Mimi mwenyewe nashindwa kuelewa.
Ah, kwa hiyo mwanangu wewe unanichamba. Yaani mimi nakupangilia kodi nini 26 mwanangu, afu naletea taarabu. Sema nini? Mimi kwa kupangilia kodi mwanangu kwa faida yako. Au kama wewe unafagilia mapenzi baridi. Sema sio itikeli wala nini.
Sema mwanangu hapa, inabidi nikumwage. Mimi nikapoe kwanza nitulize ndonga nijue kesho naanzia wapi. Ila kiukweli nambelieve sana yule mchumba.
Mimi nina shida. Unajua tangu niingie katika huu mji, wewe ndo mtu ambaye umekuwa karibu yangu. Sina ndugu, sina mtu yoyote ambaye ninamfahamu zaidi yako. Hivyo kuna jambo ambalo linanitatiza na nafikiri unaweza ukanisaidia.
Tatizo gani tena kaka?
Kama unavyojua, katika huu mji mimi ni mgeni na kiuhalisia naweza nikafanya harakati zangu za kupata chochote ambacho naweza nikaingiza kinywani, lakini changamoto ni moja tu, sina sehemu ambapo naweza nikaweka mgongo wangu. Sasa nimekaa nimefikiria, kwa kuwa wewe ni ndugu yangu, japokuwa tumefahamiana kwa muda mfupi, lakini wewe ndo mtu ambaye nimekuchukulia kama ndugu yangu. Kwa hiyo mimi kitu kikubwa ambacho nahitaji wewe unisaidie ni sehemu ya kulala kama hautojali.
Umefanya jambo zuri sana na la heri kuja kunitaarifu mimi ndugu yako. Japokuwa tuna muda mchache sana kufahamiana, lakini hujawahi kunifanyia jambo lolote baya. Mimi naweza kukusaidia, lakini kuna changamoto moja tu. Mimi pale nyumbani kwangu huwa na mpenzi wangu kila mara anapenda kuja. Japokuwa naye ana chumba chake. Isingekuwa vyema mimi kukuchukua tu from nowhere na kupeleka pale bila kukaa na kuzungumza naye ili naye afahamu ujio wako pale nyumbani. Kwa saizi lakini siwezi kwenda kuzungumza naye. Si unajua muda wa kazi ndio kwanza naungaunga ili mradi hesabu ya bosi ipatikane. Wewe cha kufanya hapo nitafute baadaye jioni saa 1.
Da. Kiukweli kaka, mimi nashukuru sana, maana sijategemea kabisa kama ingekuwa rahisi namna hii, lakini mimi niseme tu asante, sina cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu pekee ndo anaweza kukulipa.
Usijali kaka, kuwa na amani kabisa.
Mimi sitochelewa, mida hiyo ambayo ulioniambia nitakuwa nimeshawasili.
Haina shida, mimi nakusubiri kaka.
Sawa.
Nisikilize je, nikwambie, sio kwamba nakulazimisha sana kuja kwenye maisha yako. Tatizo ni moyo wangu unanipush sana nifanye hivi vitu kwa ajili yako. Kiukweli mimi nimepambana sana, imenibidi hadi nitumie akili ya ziada. Nimeamua kwenda kuiflashia simu ili tu nikuletee, niwe nakupata on time, labda mamangu. Sio kwamba mimi siwezi kuzingatia hicho kitambo kipi unachokitaka, nitaforce kila kitu, mbona kitakashikopa. Angalia mwenyewe saizi mzigo hapa, hauna mapassword, hauna nganda nganda au kwami kwami, yani mzigo umenyoka.
Nimeipokea hii simu kwa sababu umenilazimisha kupokea simu, lakini sio azi yangu mimi kutumia simu hii. Hii simu haijabadilisha chochote katika msimamo wangu na wala haijafanya mimi kukukubalia wewe, ila nina mtihani mmoja ambao nataka nikupe. Kama kweli unanipenda na unahitaji tuishi pamoja, basi nenda kaifukuze ile familia yako pale. Ukishaifukuza basi mimi nawe tutakuwa pamoja.
Sawa je, lakini wewe mwenyewe unatambua kabisa mimi naishi na familia yangu pale, na familia yangu ndo tegemezi lililobaki hapa duniani. Au yote unanifanyia kwa sababu nakupenda. Na kwa nini unipe vipengele vigumu kama hivyo ambavyo unajua kabisa nitashindwa kuvifanikisha ili nikumiliki? Mimi nakuhitaji sana. Huwezi kunipa mtihani mwingine tofauti na huo wa kuwafukuza ndugu zangu nyumbani. Kiukweli nakupenda sana. Nipo tayari kufanya chochote, lakini sio kwa ndugu zangu. Usinifanyie hivyo.
Mimi nishaongea nishamaliza. Kama kweli una nia na unanipenda, basi utafanya hivyo. Na kama unipendi, basi si lazima.
Ndio. Si pale pale. Basi chap tu hapo. Haya poa. Samahani kaka, nilikuwa nataka nikuskoti. Lakini nimepokea simu ya abiria hapa, kuna sehemu nataka nimpeleke mara moja. Cha msingi tu hapo wewe uende ukapumzike. Siwezi ukapasahau.
Hapana, siwezi kupasahau. Yaani unionyeshe mchana tu saa hizi nipasahau.
Okay, basi sawa. Wewe unaweza ukaenda, lakini mimi siwezi nikatokea leo. Maana unajua wiki hii bosi pesa yake nimeila. Nataka niforce leo ni uwenyao ili niweze kupata hela ya bosi. Kwa hiyo mimi naye tutaonana kesho. Alafu na pia mimi pale mlango sijafunga. Kwa hiyo unaweza ukaenda tu.
Hilo halina shida kaka. Unajua hiki ambacho ulichonisaidia ni kikubwa sana. Kwa hiyo haina haja tena mpaka unipeleke na pikipiki hali ya kuwa mimi miguu ninayo. Nitaenda tu mwenyewe.
Haina noma kaka.
Basi sawa kaka, mimi ngoja nikuache uendelee na shughuli zako. Acha mimi nikapumzike.
Gozi, na kuona tangia mchana unanifuatilia. Umekuja kuhakikisha kama sijafa, si ndio? Umekuja kunimalizia eh? Aya, fanya kilichokuleta.
Na Vai, sina maana hiyo. Na mimi mwenyewe kuna maswali mengi ambayo najiuliza sijapata majibu yake mpaka sasa. Hebu tulia basi, mradi tuweze kuzungumza.
Mimi na wewe tutaongea kitu gani? Mimi na wewe tutaongea kitu gani?
Hebu tulia basi, mradi tuweze kuzungumza.
Samahani kaka. Unajua wakati natoka hivi kupeleka abiria kufika pale mgundini, kucheki simu yangu na kutoa ujumbe wa shemeji yako. Ameniambia kwamba yuko ndani. Vipi, umeonana naye?
Yeah, nimemkuta ndani. Hata mimi mwenyewe hii hali imenishangaza, imekuwaje? Maana nilihisi labda tayari umeshaongea naye.
Sasa sikiliza. Mimi nilizungumza naye na nilimwambia kabisa wiki hii asiweze kutokea na mgeni. Unajua kaka, huyu shemeji yako ana wivu sana. Mimi nahisi nilivyomwambia asikilizie siku mbili hizi asije, akajua kabisa mimi naweza nikaingiza mwanamke yeyote humu ndani. Ila wewe usijali, mimi nitazungumza naye, ataenda kwao tu.
Haina shida kaka. Mimi nipo hapa nakusikilizia.